Mtoro TV.
Ndugu zangu, sisi tunajua umuhimu wa mashekhe, tunajua umuhimu wa wanavyoni, na tunasema wallahi hatutokuwa tayari kuona mwana wa chuoni yoyote anatukanwa na mtu ambaye hatujui hata historia yake ni ipi. Sitaki kuzungumza unafiki Sheikh Nuruddin Kishk, lakini hebu tuangalie juhudi anazozifanya huyu mtu. Kuna mtu anafahamu yeye anajitokeza, hatujui kwamba huyu mtu amezaliwa wapi, mtu huyu ni nani, hana juhudi yote anayoifanya. Tunaona tu mara nyingi labda ni habari zake za kiudaku udaku. Katika kupita pita kwangu nimemkuta huyu bwana huyu Bwana Juma, sijui Juma namsoma huyu, sijui namsoma, sijui kitu gani, sijui amemtukana shekhe, lakini ameweza kuzungumza vitu vya ajabu sana kuhusu shekhe, sijui amezini, sijui amefanya vitu gani, sijui amefanyaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu shekhe ameona jambo hili ambalo linaloendelea la kuibia watu kwamba kupitia Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema ukisoma aya fulani au ukisoma Qur'ani basi hiyo Qur'ani inakuwa inaua, lakini zote zinakuwa ni mbinu za kuweza kuibia watu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'du, ndugu zangu, kwanza kabisa namshukuru Allah jalla fi ula kutuwezesha na kutufanyia wepesi, kutujalia miongoni mwa wachache ambao Allah ameweza kuwapa afya njema. Kuna wenzetu wapo katika mazingira tofauti tofauti hivi sasa. Kuna wale ambao wako katika mahospitalini wanaumwa, wamelala, hawana uwezo wa kuamka wala kufanya jambo lolote. Lakini kuna wale ambao wanaotembea na maradhi, kuna wale ambao pia hawajui lipi wafanye katika yale ambayo inapaswa wao wayafanye katika mazuri. Kuna watu hivi sasa wapo katika mazingira, yani kila mmoja katika mazingira tofauti tofauti. Ndugu zangu, nimekuja kwenu, lakini pia kadhalika kutanabahishana mawili matatu kwa ajili ya Allah jalla fi'ala. Ndugu zangu, tunazungumza kuhusiana na masala ya utandawazi. Utandawazi sasa hivi umekuwa ni mkubwa mno, mazingira yamekuwa yamepanuka kutokana na mambo jinsi yalivyokuwa. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii. Naam, katika mitandao ya kijamii kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza jambo lolote lile analolitaka. Ndugu zangu, kwanza tunamuomba Allah jalla fi'ala aweze kutuafikisha sisi katika yale yote ya kheri anayoyapenda na anayoyaridhia. Mitandao ya kijamii sasa hivi imekuwa ni chombo ambacho kila mmoja ana uwezo wa kuzungumza jambo lake. Subhanallah, watu wanashindwa hata kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anaweza akawa ameamka, amelala, ameamka asubuhi, basi usiku anapanga, anakurupuka, asubuhi anaweka maiki, anaweka kamera na anafanya mambo na anazungumza mambo mengine ni ya kuwapotosha Waislamu au kupotosha umma kwa ujumla. Ndugu zangu, hivi vyombo ni vyombo ambavyo tukivitumia vibaya na hata machochezi mbalimbali mabaya mbalimbali yanayotokea ima katika nchi, mara nyingi hivi vyombo ambavyo vya kijamii au mitandao hii tunavyoitumia vibaya, na haiwezi kuepukika, kila mmoja ana uhuru wa kufanya, lakini tusipoangalia ndugu zangu, hasa katika upande wa dini yetu tukufu ya Kiislamu, inakuwa ni sababu ya kupata madhambi ni makubwa sana, lakini na kupata dhima ni kubwa sana mbele ya Allah jalla jalalu, kunako kuzungumza vitu ambavyo havipo na haviridhii Mwenyezi Mungu Subhana. Ndugu zangu, sasa hivi tunashuhudia ni mambo mengi sana. Kuna mashehe, sisi ni wanafunzi, kuna sisi ambao unakuta kila mtu anajiita ni shekhe, kila mtu anajiita ni shekhe. Mtu anakurupuka tu, hajui ametokea wapi, historia yake ni ipi, lakini tayari naye ashakuwa shekhe, anavaa kanzu na anazungumza vitu mbalimbali ambavyo havifai katika mujtamaa. Ndugu zangu, kuna watu sasa hivi wengine wanathubutu hata kuwataani, kuwatukana wana wa vyuoni, kuwadhalilisha wana wa vyuoni, kuwatia doa na dosari wana wa vyuoni. Ndugu zangu, jambo hili ni jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume sallallahu alayhi wasallam amelikataza kweli kweli. Yule ambaye anayevunja heshima ya Muislamu mwenzake. Sikwambii Muislamu wa kawaida tu, lakini kuna watu ambao wanathubutu kuzungumza vibaya na kuwazungumzia vibaya na kuwatukana wanawavyuoni. Kuna wanavyuoni ambao waliotuletea na kupitia wao hii dini tukufu ya Uislamu. Sasa hivi kuna kauli ambazo unakuta zipo zinakuwa ni mashiko yetu sisi kama Waislamu, zinakuwa ni mashiko kupitia kauli hizo za wanavyuoni ambao wamekhtalifiana. Hao hao wanavyuoni wakubwa, kuna watu ambao anasimama katika mujtamaa anaanza kuwatukana wanavyuoni hao. Subhanallah. Imma unasikia fulani alikuwa ni mtu fulani, alikuwa akifanya kitu fulani. Hawa wanavyuoni wenyewe walikuwa hawatukanani, ima katika masala ya ikhtilafati walikuwa hawatukanani kabisa, jambo ambalo liko shahiri, liko wazi kabisa kwamba wana wa vyuoni walikuwa wakiheshimiana, lakini sasa hivi inakuwa ni kinyume na vice versa yake. Wapo watu ambao wanawatukana hao wana wa vyuoni, lakini watu wengine wakaenda mbali zaidi. Kuna watu wengine wanafanya ushirikina wa wazi wazi kabisa. Kuna watu ambao wanafanya vitu ambavyo ni kuibia watu. Kuna watu ambao sisi, mimi kama mimi nazungumza, na jambo hili huwa linaniuma sana, na jambo hili linaniuma sana pia. Kadhalika miongoni mwa watu ambao tunafanya dua hizi, tunafanya dua, lakini anakuja mtu anakuambia, shekhe, mimi nimetoka kwa mtu fulani na nimepitia kwa mtu fulani, na mtu huyu ni mtu maarufu, lakini mtu huyu wallahi amethubutu mimi kuniibia, amethubutu mimi kunitapeli, amethubutu mimi kunifanyia mambo ya dhuluma katika ima mali zangu au pesa zangu. Subhanallah. Ni nani? Anakuambia ni mtu fulani. Mimi simtaji mtu na sitokuwa tayari kumtaja mtu, isipokuwa nazungumza jambo hili. Tuweni makini sasa sana sisi umma, sisi wafuasi. Si kila unayemwona anasimama katika kioo, anasimama katika kamera, anazungumza katika mitandao ya kijamii ni shekhe au ni mtu ambaye wa maana. Watu wengi na wengine wengi ni wahovyo kabisa. Ndugu zangu, yupo mtu anasimama anamtukana shekhe fulani eti kwa sababu shekhe huyo kuna mambo ameyazungumza, ima kutokana na ushirikina watu wanaofanya wawazi, uwizi wa wazi wanaofanya katika jamii, unaona, kuwadhulumu watu, vile vitu vinawekwa wazi na mashekhe wanayeona haya. Ukimwona shekhe yoyote amezungumza na amesimama amezungumza kuhusiana na jambo linaloendelea, ni jambo hilo lipo. Kuna mashekhe wakubwa tu maarufu wamezungumza haya masala, ni kweli kabisa. Ninalizungumza hili jambo, ni jambo ambalo mimi mwenyewe ukiingia katika mitandao ya kijamii mimi watu wananipigia simu pia, Shekhe Jureji, wallahi mimi kuna changamoto moja mbili tatu, ninaomba dua, lakini watu mashekhe sasa hivi wengi wamekuwa ni matapeli. Hii dini tunaipeleka wapi? Wanasimama mashekhe wakubwa kulizungumzia na kulikemea jambo hili, lakini baada ya kulikemea jambo hili wanalichukua wale ambao wanakuwa ni wenye hizo tabia. Wakishalichukua tayari wanawatani, wanaanza kuwaradi, kuwazungumza vitu ambavyo hata havipo. Huyu mtu fulani alikuwa akifanya jambo fulani, historia hiyo unaileta kwa sababu shekhe huyo amekuelezea kuhusiana na tabia unayoifanya katika mitandao. Ndugu zangu, hii tabia sio ya mtu mmoja wala wawili. Hii tabia ni tabia ambayo imeenea watu wengi sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzindue na tuzinduke wafuasi kujiepusha na kauli za watu ambazo kauli hizi hazina maana, na watu wenyewe ukiwaangalia uso wako na wao na taswira yao nzima inaonyesha kabisa sio watu wa kheri. Ndugu zangu, sisi tunajua umuhimu wa mashekhe, tunajua umuhimu wa wanavyoni, na tunasema wallahi hatutokuwa tayari kuona mwana wa chuoni yoyote anatukanwa na mtu ambaye hatujui hata historia yake ni ipi. Kila mmoja anazungumza ubwabwa wake, kila mmoja anazungumza upuuzi na ushenzi wake anauzungumza. Lakini mwana wa chuoni shekhe anasimama. Mimi sizungumzi kwa kutaka labda, jambo hili limenigusa sana, kwa kutaka kwamba labda hii natafuta kiki, la khashakalla, mimi sihitaji kiki yoyote, sihitaji kiki yoyote. Kuna mambo mengi ambayo tunayaona, juhudi za mashekhe wanazozifanya tunaziona. Umma watu shekhe anakusanya umma, subhanallah, kutoka sehemu mbalimbali watu wanakuja wanasikiliza kwa kupitia yeye, watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja kusikiliza Qur'ani mathalani. Sitaki kuzungumza unafiki. Sheikh Nuruddin Kishk Mwenyezi Mungu amuhifadhi, anafanya mambo mengi makubwa sana. Kila mwaka anafanya tukio kubwa sana, sio katika nchi tu hii, kutoka katika katika nchi mbalimbali wanakuja watu. Sasa hivi Tanzania imebaki katika sehemu kubwa ya historia katika zama hizi, lakini hebu tuangalie juhudi anazozifanya huyu mtu. Kuna mtu anafahamu wewe anajitokeza, hatujui kwamba huyu mtu amezaliwa wapi, mtu huyu ni nani, hana juhudi yote anayoifanya. Tunaona tu mara nyingi labda ni habari zake za kiudaku udaku. Katika kupita pita kwangu nimemkuta huyu bwana huyu. Huyu bwana huyu Bwana Juma, sijui Juma namsoma huyu, sijui namsoma, sijui kitu gani, sijui. Wallahi sitaki kuzungumza mimi na kutaja majina ya watu, lakini hizi amemtukana shekhe, lakini ameweza kuzungumza vitu vya ajabu sana kuhusu shekhe. Sijui amezini, sijui amefanya vitu gani, sijui amefanyaje. Kwa sababu gani? Kwa sababu shekhe ameona jambo hili ambalo linaloendelea la kuibia watu. Wallahi wanawaibia watu. Wapo watu ambao wanasimama wanakuwa wachukua haki za watu. Ima kuna mada alizungumza shekhe, nakumbuka ilikuwa ni mada ya kuchinja. Kuna watu wanachinja kishirki. Naam, wanatia kwamba kupitia kile kichinjwa basi kwamba kupitia Mwenyezi Mungu. Kuna watu wanasema ukisoma aya fulani au ukisoma Qur'ani basi hiyo Qur'ani inakuwa inaua, lakini zote zinakuwa ni mbinu za kuweza kuibia watu. Sasa wakati yanavyokuwa yanafunuliwa haya na siri hizi ambazo wanazozitumia hawa wajanja wajanja, wanapokuwa wanazizungumza, wanazifanya, mashekhe wanavyozitoa na kuzizungumzia watu linawatouch. Mwisho wa siku ni kwamba wanaanza kutafuta vitu ambavyo havipo. Wallahi ndugu zangu, sisi wafuasi wa mitandao, siku zote sisi tuna uwezo wa kupima. Sisi ndio tunapima, tunaangalia jinsi hali ilivyo, kwamba haki iko wapi, batili iko wapi. Nafsi na akili Mwenyezi Mungu ameiumba katika hali ambayo ni ya kuweza kutofautisha jema ni lipi na ovu ni lipi. Sasa wewe kama kweli umekuwa ni shehe ambaye unajielewa na kweli unajua historia, lakini pia na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aya za Qur'ani zinazungumza nini kunako kumtaja mtu katika sifa ambayo huna uthibitisho nayo, jambo huna uhakika nalo, wewe unalizungumza hivi, unajitafutia matatizo gani? Ndugu zangu, mimi sitaki kuzungumza sana kwa haya niliyozungumza, na nafikiri kila mmoja anajionea na kila mmoja anashuhudia yale ambayo muhimu. Allah tuwafikishe katika yote anayoyapenda na anayoyaridhia. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Hii ni Mtoro TV.